Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, tokea siku ya jana amekuwa, by the way juzi, amekuwa kimya juzi jana. So lakini bwana kumbe alikuwa anaumwa bwana. Mdada alikuwa anaumwa na sasa hivi amepata afadhali, amerudi. Unaona bwana, sasa hivi amepata afadhali, amerudi. Ana hapa amekuja na kuposti picha yake, alafu anakuja tuna kusema kwamba I say nimeumwa siku tatu hizi. Ui, nimeumwa sana I say. Anasema ila nimeanza kufufuka. Nini kilinipata? Nataka kujua. Tuanzie kwamba nataka kujua. Anasema kwamba nini kilinipita? Okay. Anasema nataka kujua. Tuanzie wapi? Anasema nimeumwa mimi jamani, pamoja na Kenu. Anasema Kenu ambaye ni mtoto wake sasa. Na anasema kwamba I think anasema kwamba I think it is a bag Kenu alitoka nayo shule. Anasema tumeumwa ise. So manake yeye pamoja na mtoto wake Kenu anasema wameumwa kweli kweli. Huyu akaja akasema pole sana dadake, hope fast recover. Anasema kwamba this season kuna outbreak ya gastrointestinal virus. Huyu akaja akasema pia kwamba it might be true, maana nimesafa mpaka basi najaribu antibiotics lakini wapi, tumbo lina kata kama ufa. Yakaja akasema mimi nilitumia Cipro, ndio ikawa afadhali. Kwa sababu kwamba sema na wewe upunguze kucomment jamani. Mwe mbona mwanzo kabla ya interview kufanyiwa na Mange Kimambi ulikuwaga class kitu. Sasa hivi kila posti lazima utie comment yako. I'm sure hata Mange Kimambi kakuchoka. Kaa chili. By the way, huyu ni yule Dion Manson ambaye ni mwanaume aliyegeuza jinsia kuwa wa kike. Kwa sababu kwamba ndo wache kumsema Niffer, next time you will die. Hasa kwamba Mungu anampigania yule mdada. Yeye akaja akasema pia kwamba few mnavojuaga kumpa bichwa huyo Niffer, basi ataposti sasa hivi kusema tahajudi zangu zinalipa. Anasema kwamba chambwe tena akajilize kwa misa kuombewa msamaha. Yakaja akasema mbele kwa mbele hiyo, kwa sababu kwamba sio kwamba tuna wivu, ila Niffer anajificha kwenye kivuli cha dini. Yakaja akasema kwamba only God can judge. Yakaja akasema hanaga shoga huyo, na ulivyo mpole mtagombana soon. Anasema kwamba unadhani ndo watoto wa mipango. Yakasema kwamba tena sana ogopa watu wa hivyo, yani ukijua mambo yake unaweza kushika kiuno. Yakaja akasema Mungu aache kuwapigania wagonjwa na wenye uhitaji akampigania Niffer. Hebu tupisheni huko, punguzeni mizigo, ampunguzieni mizigo Mungu isiyokuwa na maana. Phew. Yakaja akasema pia kwamba anampambania kwa kuuza vitu feki, maana tangu ithibitishwe kuwa anauza vitu feki mpaka leo hajaposti vile vitu, anaogopa kushtakiwa. Yakaja akasema pia kwamba machao wana kazi kweli kweli, mimi siwezi kukaa kuanza kumpa mtu bichwa asiyejielewa, eti oh, Niffer ndo sababu ya Mange kuumwa. Kwa sababu kwamba rafu hiyo wanami nimeisoma kama mna, kwamba kama mna ndo maana nikahisi unasema mimi mai. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema pia kwamba unajikuta Terminator mwenyewe. Anasema kwamba koti kubwa black grasses. Anasema kwamba du, nini hicho? Yakaja akasema kwamba Zuchu, Niffer, Zari, Diva. Anasema na Mama Sasha, unadhani wakiungana utapona kweli? Manake huyu hapa amewataja wale mahasimu wa kwake Mange Kimambi ambao kila siku waga wanasema Zuchu, Zari, Diva the Boss, Mama Sasha ambaye ni Faiza Ali. Anasema kwamba unadhani wakiungana utapona kweli? Yakaja akasema pia kwamba wamwache, kwamba umemwacha na Manara. Yakaja akasema umemsahau na Slay. Yakaja akasema umemsahau Gigy Money.
Yakaja akasema umemsahau na Diva. Yakaja akasema anza na Kim, kwamba anza na Kim China. Jamani, anasema kwamba anatuliza wadada. Yakaja akasema kwamba wewe naye kwa sababu kwamba umenifanya nicheke kwa sauti, ila kwa nini msiache kununua vitu kwa huyo dada? Maana kila mtu nao analalamika jamani, acheni cheap, kwamba acheni cheap, kwamba acheni cheap is expensive. Okay. Yakaja akasema yani mimi mama yangu ndo kaniambia kaagiza vitu kwa huyo dada alafu kablock kwamba kabloko tukafuatilia, lakini wapi, huyo dada ni tapeli hatari. Kwa kuna mdada hapa anaitwa Kimchina. Yakaja akasema yani mimi mama yangu ndo kaniambia kaagiza vitu kwa huyo dada. Okay. Kwa sababu kwamba haki mama kama unalogwa iwarudie mara tatu. Hasa kwamba we can't live without you Mange Kimambi. Get well soon shangazi wetu. Yakaja akasema pia kwamba kuna mkaka alitaka kuja nyumbani kwenu akaniambia alikuona mahali akashtuka. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba Niffer kakutukana tena Mange Kimambi. By the way Mange Kimambi by the way amesema kwamba eti ni wapi ambapo tulikomea tuanzie hapo hapo. Yakaja akasema mchonganishi wewe, kwa sababu kwamba unataka aumwe tena. Nyau wewe. Kwa sababu kwamba pole Mange Kimambi, nimelia kweli kweli. Yakaja akasema yani wewe anasema kwamba yani wewe ni wa kushusha brand. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba mganga wa Niffer sio tapeli, anafanya kazi yake vizuri. Yakaja akasema anaijua kazi kweli kweli. Kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba mimi nimecheka kama mazuri. Yakaja akasema pia kwamba Niffer akasema wewe ni dada yake na anakupenda sana, wewe ni role model wake. Alafu pia akasema anazo chatting za kila anazo chatting hapa ndo alikuwa anamaanisha labda anazo chats za Alikiba akiwaacha yeye kwamba akiwaacha yeye na sio wao dada. Kwa hiyo dada, mimi naona tuanzie hapo kwenye uthibitisho tupate hizo chats. Pole sana kwa kuumwa kiongozi wa umbea, na hisi utalifanyia kazi ombi langu hili mheshimiwa. Asante kwa naomba kuwakilisha.